Wao kama kwetu hii Tunduma bwana, hapa bwana tumeshuka Tunduma.
Unasema? Ehe.
Wananchi wameamua kusimamisha msafara kwa ajili ya kujisajili na kadi kama unavyoona wananchi chongo ni kujisajili. Sasa hii trip tunaanza Tunduma, Zambia kuna wananchi, Zimbabwe kuna wananchi, South Africa kuna wananchi ambao wote wanapata kadi yao ya wanachama. Wewe uliokuwa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, hakikisha una kadi ya wanachama. Yaani cha kushangaa Mzulu ana kadi ya wanachama, alafu wewe Makonde Mbondei hauna kadi ya wanachama. Njoo kujisajili, kadi bila malipo ni mzigo. Naitwa Movi Chapa, katibu mkuu wa Yanga Influencer.
Safari umeionaje Movich kutoka Dar es Salaam kule mpaka hapa Tunduma?
Bwana, safari ni nzuri. Safari ni nzuri tangia tumetoka Dar es Salaam jana saa 11 jioni. Haichoshi kwa sababu kuna muda wa kuvibe. Nafikiri wewe mwenyewe shahidi ulikuwa kwenye gari. Kuna muda wa kucheza, kuna muda unatembea, basi lenyewe ni kubwa namna hii, tuko wachache ndani, unaweza kaenda nyuma ukalala, chochote unachokihitaji, lakini huwa tunapumzika mara kwa mara kwa ajili ya kutoa ule uchovu. Ingekuwa ni ile moja kwa moja Kibati, kweli mtu unaweza ukachoka, lakini kama hivi kufika sehemu tunapumzika, tunanyosha miguu, tunakula hewa, hapa kuna upepo fulani hivi, yani hatari sana hisi.
Hali ya hewa ni rafiki kiasi gani kwako ukiona?
Aisee, hali ya hewa imeanza kutuambia kwamba tunapoenda tuhakikishe tuna makoti ya kutosha. Yaani hii hali umeona wananchi wa kila mtu ana koti lake. Kwa hiyo huu baridi tunaanza kuzoea ili tukifika South Africa mambo yawe shaka shaka.
Safari njema.
Asante sana.
Kuna watu inawauma, kuna watu inawauma, kuna watu inawauma, kuna watu inawauma. Mwenyewe msema kwamba hivi hamta kwa Mkapa mtu hatoki, mbona mlishindwa? Kuna mechi maisha kwa Mkapa watu wameenda sare, mlikandwa, mlikandwa. Ndaki ndaki mamake, au sio? Hiyo ni yenyewe hiyo, moja kwa moja mwanangu. Tunaingia hiyo mwanangu, acha tukaingia South mwanangu, ndio tunaingia, tunaingia, au sio mwanangu? Inauma hiyo bado hiyo yenyewe hiyo mama. Papa Emmanuel.
Wapi?
Hatufungwi, mbona tunachukua kamera sasa?
Amfui wapi?
Hatufungwi.
Amfungi wapi? Kwani wewe imani yako wewe ikoje?
Imani yangu Yanga kule anaenda kushinda. Kwanza ndio kitu cha kwanza hiki. Yanga anaenda kushinda. Ila mimi ni mshabiki wa Simba dadangu.
Sasa na wewe kule Misri vipi?
Misri dadangu kule lolote lile linawezekana. Ila Simba naitakia Simba ishinde, kila la heri Yanga naitakia ishinde. Pacome tunataka tumuone, Ahmed Ally tumuone hapa. Yanga nashinda, Simba nashinda.
Sisi ndio wenye Yanga. Tunawaambia. Tumetoa sare hapa, tunaenda kuwaua nyumbani kwao. Kwao ni kama kwetu, yaani wanakufa. Tunaambiaje? Tunaambiaje? Pacome anaenda kuwachinja. Pacome anaenda kuwachinja. Pacome anaenda kuwaua. Sisi ni moto.
Nani atasema hivi tulikuwa tunaogopa jina ta. Wale ni wachumba, tulinunua jezi kwa kuwa ni tishio Afrika. Sio kwamba ni mimi mshabiki wa Mamelodi. Nakataa. Nakataa mimi sio mshabiki wa Mamelodi. Nilikuwa nanunua kwa kuwa ni tishio la Afrika. Watu wengi walikuwa wanaiogopa Mamelodi. Sasa hivi tunaiweza, tunajua jinsi tunavyokutoka kina Shauri watatoka. Yanga mbele.
Tumepanda basi moja, ila vituo vya kushuka ni tofauti. Mara
Subiri sauti.
Sauti sauti.